Wewe nenda, vitu vingine tunafanya kwa mara hiyo hiyo na inamaliza. Sasa kila masaa muda huo unanishikashika kama umenitolea mahali.
Ndofu akufe lakini mtoto wako akuishi.
Ah,
Nimeamini kweli, unaambiwa mke wako unapompenda zaidi basi ndio hapo hapo anatokea advantage kwamba akufanyia maovu ambayo hutasahau maishani. Umeniweka wapi? Umenionyesha uchi wangu. Tuma. Ni sawa, nimekusamehe. Nimekusamehe Tuma. Yote ulionifanyia.
Wasemaje?
Halo? Aha. Marahaba. Salama. Eh. Eh. Waja nyumbani na Amani. Ni mgonjwa sana. Ah, sasa na alikuwa ashakuwa mkubwa. Haya, mlete, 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 mlete. Mlete nyumbani. Wewe nyanya Amani.
Sasa Amani ana nini?
Mgonjwa.
Ni mgonjwa na homa.
Si homa, anaambiwa na mshipa.
Mshipa?
Eh.
Kwani kutoka lini Amani akawa na mshipa?
Ni mshipa sasa, si mpaka aje. Mbona twapigizana kelele mimi na wewe mama nyanya?
Haya, wayasikia na wewe.
Wajua mke wangu wewe umepanda, umepanda, umepanda.
Ah, basi mi hata siyajui mambo hayo.
Huyajui?
Huyajui wewe.
Ah, siyajui mambo hayo, siyajui.
Ah. Sasa kama umwambia ajui mtayajua leo.
Ah, siyajui, utajua mwenyewe baba.
Ah, sawa, ah, sawa, sawa. Tusubiri.
Sasa mimi si ninakwambia hapa.
Eh.
Unaja mgonjwa basi hapa.
Ah, ngojea basi.
Ah, ugeni ndio ule. Kana naye.
Haya basi, ananoni huyu kitanda.
Baba, mama.
Oi. Oya.
Unaanika nani?
Kuna nini?
Kumbe kitanda.
Niliwaambia mimi.
Amani, nimekwambia wewe, nikakwambia hii njia hizi. Ah, hivi sasa una mafumbo ambayo hayajulikani umetoka wapi.
Ana nini? Tulia pole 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 pole. Fanya.
Mwekeni pole pole kwanza.
Haya, kaa hapa.
Sasa nataka kuuliza.
Pole pole, angalia. Hata amefura huyu.
Baka Amani.
Amefura
Baka Amani.
Naam.
sasa nini?
Ilianza lini haya?
Baba,
Eh?
Amefura mtoto huyu.
alikuja Mombasa sijui, alikuja Mombasa sijui vipi.
Eh. Eh.
Sasa amekuja lini huko kwako?
Na mimi niliwaambia kabisa hapa kwamba asitoke Amani bila ruhusa yangu. Hakunipigia simu, alitoroka hapa, hamkuniambia.
Ndio. Ni sawa. We Amani.
Angalieni sasa.
Amani.
Sisi tumeona Amani hayuko tu hapa, tujue amekwenda wapi mimi.
Ah, tuketi sasa, tuketi. Sasa karibu karibu mzee, keti keti.
Keti basi mwangalie mgonjwa.
Siwezi kaa, mtoto tutafanya vipi sasa baba hivi?
Sasa si ndio tutapanga kwamba sasa wataka tuongee kwa juu juu.
Amani, wasikiaje hivi?
Amani.
Nasikia vibaya, naumwa sana.
Imekuanza lini wewe?
Ilianza lini?
Hii wiki ni ya pili.
Simuona amefura huyu mtoto jamani.
Wiki ya pili.
Mama, niliwaambia kabisa Amani asiondoke hapa bila ruhusa yangu. Ilikuwaje tena?
Ah, basi
Basi wewe kaa tuzungumze.
Ah. Angalieni sasa.
Huyu Amani hakuondoka mwenyewe, kule kuja yule ndugu yake akaja akamchukua. Sasa alipokuja mchukua, Mimi simu yangu ilikuwa haina pesa ya kukupigia wewe. Nikaona vile naenda na ndugu yake mimi, hakuna neno.
Si wamjua.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nimesikia. Sasa tufanyeje?
Tulia.
Tufanyeje sasa?
Atapoa huyu mwanao.
Maanake yuumia.
Anaumia ni kweli, lakini atapoa huyu mwanao.
Sasa kuumia sisi, si umemleta nyumbani?
Nimemleta nyumbani.
Atapoa.
Baba, mimi nakuamini wewe na mama.
Atapoa.
Ndio maana nimemleta huku nyumbani.
Sawa. Ni sawa sawa.
Tutafanyaje?
Basi ni kama vile nilikwambia, tulia. Tulia, huyu mtoto wako atapoa huyu.
Haya, sawa.
Alivyo amekuja hapa atapoa. Mimi na imani ya atapoa.
Ni sawa mama.
Hodi. Hodi. Nimekuja hapa nataka ramli. Ndo nimeuliza watu wakasema hapa kuna mwanazia ni mganga watupa ramuli yeye. Ndo sasa nikaja hapa kwako.
Karibu, kazi yafanyika.
Ah, pishi wa ni pesa ngapi?
Shilingi 100.
100. Oh. Hai.
Nyumba
Za Mlungu.
Namala vidzo jevile mlogahara akangatereni
Navidze. Navishuke. Nadze. Hai.
anangba wanza kapindi yu.
Ameanza kitambo.
Na alipoanza mlienda kwa ramli mkapigiwa ramli na mkaangalia mambo zenu na akafanywa hayakuwa mazuri.
Sasa ndo tumekuja kwako maana sasa hatujui.
Sisi tunaona hii iko kama tego, ameshikwa na bibia mwenyewe akategewa tego.
Utatuambia wewe basi.
Mtego hii.
Ni tego.
Mtego.
Haya. Tego hii tufanyeje sisi? Maana ramli twatupa lakini mgonjwa bado yuko hivyo.
Hii ni tego, na tego hizi zataka kupenduliwa. Hapa
Nataka kupenduliwa. Haya, zapenduliwa kivipi sasa?
Hata dawa za kupika kwanza.
Ehe, ehe.
Tena ategewe mitambo.
Eh.
Au atarukisha ile mitambo.
Ehe.
Akirukisha akimaliza na kati wakati wa dawa, anaenda anachemsha, anakunywa na vitu ile inapotea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ehe. Akimalizia yale, alafu ndio unaenda unampelekea kwa nani? Kwa mtu wa chuoni, anasomewa.
Ehe.
Alafu akimalizia kusomewa, vile vitu vitapotea, mtu wako atapona.
Ehe. Sasa nikitengeza hivyo umeona hivyo wewe?
Atapona.
Hai.
Inyumba murere wae boyera uganga anika tatanderere zungu tatanderere zungu mwene wajimbirwa wae boyera uganga ayo ana uga ugai inyumba murere wae boyera uganga.
Mganga wako ndio huyu.
Huyu.
Eh, huyu.
Sasa huyu mganga wangu nimekushika wewe. Umejishika mwenyewe sasa. Ndio ambayo utatengeza maneno yote mpaka mjukuu wangu apoe.
Sawa.
Si wajua?
Najua yote.
Haya basi vile ambavyo umeona hapa vyote utaniambia wewe vingaona nini na nini niende na nije hapa na umu. Nikufate wewe ama nije na mgonjwa?
Nuje na huo mgonjwa nitamwagua vipi kama yuko nyumbani?
Ah, sasa nitakuja na nini na nini?
Mimi hata sitamwagua na chochote. Wewe mlete, nitakuja kumtajia mtambo, alafu nitamkatia katia dawa, utaenda kumchemshia.
Wajua mwenyewe vile ambavyo utafanya.
Ah, nitajua mwenyewe.
Ah, kweli basi.
Asante.
Twende twende.
Ndio hapa.
Ni wapi?
Ni hapa.
Ni hapa.
Wangu jamani.
Ah, pole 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 pole. Utaanguka huku udungwe.
Pole pole, inama inama mtoto wangu.
Pole kwa mganga.
Atapona, nataka apone jamani mtoto wangu.
Taka apone. Ah, keti chini.
Nataka apone.
Keti.
Keti chini pole pole.
Pole pole. Ai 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 ai. Toka bwaga vidongo vitu vya watu. Ah, hapa hapa hapa. Ategemea hapa. Ehe, haya.
Atakoma.
Sikujua.
Hukujua nini? Mgonjwa ndiye huyu.
Sawa.
Eh.
Mtoto wangu huyu.
Kama haya mambo unayajua lakini.
Najua vizuri.
Ah.
Sinipatia kitu cha kulala kidogo.
Ulale vipi?
Wewe lala.
Ha?
Sasa kuumia vibaya sana.
Wewe lala.
Ehe.
Mguu yake anaweka hapa.
Napone.
Apone, apone. Mtu akienda kwa mganga akaguliwa, huwa vitu anaviacha pale kwa mganga, anaondoka mzima.
Napone. Ndio, ndio.
Saa hii nataka akiondoka hapa aondoke hana ugonjwa wowote. Basi mnavoya. Maana kenga hii wala gulwa. Wala gulwa ni aganganji, lakini kafikiri hawa vangu. Ile rodhi mofisha hawa vangu. Ninavyomlagula na heza ukahawa uke mzima. Nasema hivi. Hiyo meli yangu hapo hapo kwenye imesimama katikati ya barabara, natuma na tuktuk yaje hapo hapo kushukisha mzigo. Nasema hivyo. Tafadhali, tafadhali kidogo. Nasema hivi. Subiri mwanzo niingie ofisini.
Subiri kidogo. Nataka kutuma meli yangu imekwama katikati ya bahari. Naomba gari mfuate mizigo yangu. Boss, kidogo. Nasema hivi, hii gari hii ugeuze twende baharini, meli yangu imekwama. Umenisikia? Ama kama hutaki shuka, shuka kwenye gari yangu. Shuka basi unipe gari yangu.
Katika ujumbe wetu wa leo. Leo nataka nifundishe kuhusu ndoa. Kuna watu ambao wametatizika sana kuhusu mambo yao ya ndoa. Sasa nataka nikulete picha ya kwamba mtu na Mungu ni kitu gani, alafu na ndoa na Mungu anaichukuliaje ama ni kitu gani? Mungu alitaka mwili wako uwe hekalu lake ili akautumie kufikia mataifa. Nataka kama kunaye mwenye tatizo lolote, ambao kuna mtu yoyote anahitaji maombi, anaweza kuja mbele nikaomba pamoja naye. Kama kuna mtu yoyote anapitia, na hata kama unafikiria kwamba ndoa yako haijanyemelewa katika hiyo hali, unaweza kuja kumwambia Mungu akuwekee ulinzi katika ndoa yako. Unaweza kuwa unaishi na amani katika ndoa yako, unaweza kuwa unaona ni kwamba maisha ile unayoishi yamekamilika kabisa, lakini unaweza kumwambia Mungu, nataka uniwekee ulinzi katika hii nyumba yangu, kwa sababu shetani mwenyewe halali yuko mbioni kutafuta hiyo ndoa yako. Huyo mke wako uliyemwamini sana, shetani ndiye anamtafuta sana, ili kwamba kupitia yeye akishamshika anajua hiyo ndoa ameivuruga. Kanisani hutakuja, maana siku ukipigana na mke wako mangumi, mpigane kisawasawa sana, hiyo kesho yake utakuja kanisani. Si ni kweli? Basi sitaki jambo kama hilo litokee. Ikiwa kuna mtu yeyote anaweza akahitaji maombi, basi asongee mbele niombe pamoja naye. Ila kama mko sawa, basi nitaendelea kumshukuru Mungu. Mama, karibu sana. Piga magoti. Huyu peke yake ndiye ana matatizo ya ndoa ama anahitaji ulinzi? Mama, nataka nikwambie hivi, Mungu mwenyewe ameona hilo tatizo lako na anaenda kubadilisha hiyo ndoa yako. Ninajua kwamba umeumia, najua kwamba umelia, lakini leo ndio mwisho wa hicho kilio chako. Mungu unaishi mbinguni na kutawala, na kuletea mama huyu na nyumba hii. Baba, kaitawale, kaiongoze, ukaitembelee jamii. Mungu, natamani kuona ikiwa na amani, ikiwa na furaha. Mungu, acha mapenzi yako akatimizwe katika ndoa hii, ili kwamba mfalme wa ajabu akaendelee sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina kuu la Mwana Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Yaani mimi kabisa watu wanachukua, lakini kwani mwanangu awe hauna bwana wewe?
Basi
Ah!
kama unaweza kuja
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe nao tulia.
mara moja tafadhali.
Tulia.
Ambie.
Kwani ulianzaje?
Wangu.
Na nini nyinyi? Na nini?
Tulia, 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 tulia. Tulia.
Acheni bwana.
Tulia. Tulia, tulia.
Acheni.
Tulia, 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 tulia. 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 Tulia, tulia. Tulia.